Ni mahali patakatifu, mbali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Mstari wa 15, na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Sema amen. Sikia Kiingereza nasema, behold, I and the children whom the Lord has given me are for sign and for wonders in Israel from the Lord of hosts, which dwelleth in Mount Zion. Amen. Amen. Naomba tupate kuketi. Tazama, mimi na watoto ambao Bwana amenipa tu ishara na ajabu katika Israeli. Tu ishara na ajabu katika Israeli. Ishara ni kitu ambacho kina utofauti na kinavutia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kina utofauti na kinavutia. Ishara ni reference. Ishara inakuwa ni mwongozo. Haleluya. Watu watasema wakati corona ilikuja, watu fulani na fulani na fulani walianguka, mbali wale hawakuguswa, hawakupata matatizo. Kwa sababu gani? Bwana anakufanya kuwa ishara, anakufanya kuwa maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about the revelation. Ni ufunuo wa sura nyingine ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni sura ya utukufu ambayo iliyojificha iko ndani yako, na Bwana ameandaa ukafanyika kuwa mtu ambaye aishiaye peke yake, a set apart people, kwa sababu Mungu anataka kutukuza jina lake katika taifa na katika ulimwengu. We ambaye unapata ufunuo wa Mungu wako, Mungu anaenda kukutumia. God is gonna use you to do supernatural things, to do wonders. Na watu watakunenea. Biblia inazungumza habari ya Yesu wakati Simeoni anaomba na mtoto Yesu katika Luka sura yake ya 2 mstari wa 34, anaomba kwa ajili ya huyu mtoto. Simeoni alipata ufunuo. He had the revelation of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufanyika kuwa ishara na maajabu unahitaji ufunuo. You need the revelation. Hauhitaji cheti, hauhitaji connection ya ajabu, hapana. You need the revelation. The revelation of you, who you are. The revelation of the Lord Jesus.
Hallelujah. In whom you believe and the one you work with, ambaye unatembea naye, unahitaji ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo. Ufunuo wa wakati wako. Haleluya. Kwa hiyo Simeoni alikuwa na ufunuo. Mungu alikuwa amemwambia kwamba hatakufa mpaka atakapomwona Masia. Na wakati Mariamu alienda na mtoto katika nyumba ya Bwana, alivyompokea Yesu katika mikono yake, akaanza kuomba. Akasema, tazama, acha mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu macho yangu yameona wokovu, wokovu ulioutangaza juu ya Israeli. Haleluya. Akaanza kuomba kwa ajili ya ule mtoto Yesu. Akasema huyu mtoto atakuwa ni ishara, atakuwa kwa ajili ya kuanguka ya wengi na kuinuliwa kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the great sign and wonders, ambaye atazalisha sign na wonders. Yeye ndiye anayezalisha uzao, the generation of signs and wonders. Kwanza yeye mwenyewe ni ishara, ishara ambayo ilishangaza kutoka kuzaliwa kwake. Amezaliwa kinabii. Haleluya. Alizaliwa kinabii na Bikira Maria. Haleluya. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na maisha yake ikawa ishara kwa kutenda miujiza. Haleluya. Kufufua wafu, kuponya wagonjwa, viwete kutembea, vipofu kuona, kujumlisha mikate na chakula. Maisha yake yalikuwa ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema huyu mtoto ni muujiza, ni ishara kwa ajili ya kuanguka wengi na kuinuliwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kumwambia mtu mmoja usiku wa leo kwamba mwaka huu utakapokuwa na ufunuo wa Yesu Kristo, utaona kuanguka kwa wengi. Na wewe mahali ambapo watu walikuwa hawakutarajia kwamba na wewe utaingia na kuketi, Bwana atakuinua. Utakuwa ishara, watu watakushangaa, watakuona ukiwa unamiliki vile ambavyo hawakutarajia kwamba utamiliki. Watakuona ukiwa unafanya vile ambavyo hawakutarajia kwamba wewe unaweza kufanya. Utafanya vitu ambavyo havijawahi kutokea katika familia yako, vitu ambavyo watu wamefanya miaka 20, wewe utafanya ndani ya mwaka moja, miaka miwili, kwa sababu una ufunuo na unatembea na Mungu ambaye Yesu Kristo ni alama na miujiza na ishara na maajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo uliompokea, ye anatembea na alama na miujiza, ni chakula chake. Yani it is his normal life. Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu na kutangazia kwamba ishara na miujiza iwe kawaida yako, iwe maisha yako ya kawaida. Ukazoea ishara na miujiza, ukazoea ishara na miujiza, ikawa your normal life in the mighty name of Jesus. This year, in the mighty name of Jesus, it is possible. It is possible. Akasema kuanguka kwa wengi na kuinuliwa kwa wengi. Kama wengine wanaanguka, we Bwana anakuinua. Bwana anakuinua. Ukainuliwa kwa jina la Yesu. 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 A sign is a reference. Amen. A sign is a reference. Nilikuwa nasoma habari ya sign. Wanasema unaposikia mungurumo, ha? Au Kake, radi. Bwana Yesu asifiwe. Kake, unaposikia mianga na radi, prrr, pa, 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 unasema nini? Unasema mvua inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni language of God for people to understand God and to know God and to worship God in your generation. Come on somebody. Let me repeat it. Utakuwa ni lugha. Ha? Yani utakuwa ni utafsiri, ha? Ya Mungu, ukubwa wa Mungu, matendo ya Mungu, uweza wa Mungu kwa ajili ya watu kumwamini Mungu na kuona uweza wa Mungu kupitia maisha yako. It is the reason why God is making you a sign and wonders. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na Bwana akakufanya kuwa utafsiri wa nguvu yake na utukufu wake na uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upate kuwa ishara na muujiza, inabidi ukamwamini Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe ndio tafsiri kamili ya ishara na miujiza. Haleluya. Ametungwa katika tumbo la bikira kwa muujiza, amezaliwa kwa muujiza, ameishi kimuujiza mjiza akitenda miujiza, amekufa kimuujiza, amefufuka kimuujiza, amepaa kimuujiza, akashinda nguvu ya anga, ya kuzuia anga. Bwana Yesu asifiwe. Akashinda nguvu ya kuzimu. Kwa hiyo ukiwa na Yesu utatembea pia katika ushindi. Haleluya. Haleluya. Sababu the Bible says kwamba wewe ni Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu halitafanyaje? Halitalishinda. You are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against the church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishara na muujiza pia ni kutembea katika ushindi bila kuzuiliwa na nguvu yoyote ya kuzimu. Nasema katika jina la Yesu, chochote kilichoamriwa katika ulimwengu wa giza, mikataba iliyosainiwa katika ulimwengu wa giza kuhusu wewe na mafanikio yako na uzao wako, katika jina la Yesu, milango ya kuzimu yote inashindwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Milango ya chuma na pingo za shaba zinaruka katika jina la Yesu. Zinayayuka katika jina la Yesu. Mtu mmoja asema amen. Moja, uwe na imani katika yeye aliyekuwa ni ishara na miujiza. Pili, ukitafuta kuwa ishara na miujiza, inuka kwa ufunuo. Walk by revelation. Rise by revelation. Inuka. Kuinuka manake to take action at an appropriate time, a set time. Unainuka kwa wakati ambao Bwana ameuweka. Amen. Na wakati ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yako. Nimependa sana, nadhani ni mstari ule wa 14, anasema usihofu hofu yao, Bwana Yesu asifiwe. Usihofu hofu yao. Wewe ni mtu tofauti, kwa sababu Bwana anaenda kukufanya kuwa ishara na miujiza. Hauna haja ya kuhofu hofu yao. Hakuna haja ya kuwafuatiliza. You don't have to kufyonza vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuchonga njia special. Anaenda kukupatia route special. Ha? Anaenda kukupatia itinerary special katika jina la Yesu. Utakuwa wa kwanza kupitia hiyo njia. Utakuwa wa kwanza kutumia ile formula. Utakuwa wa kwanza kutumia ile kauli katika jina la Yesu. Inabidi ukainuke kwa imani na ukafanya vitendo kwa imani na ukakiri mambo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lugha yako ibadilika katika jina la Yesu. May your language change in the mighty name of Jesus. May your language be transformed in the mighty name of Jesus. Speak success. Hallelujah. Speak success. Speak victory. Tangaza ushindi. Hallelujah. Tangaza makuu, tangaza mafanikio. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, anasema inuke na uangaze. Hallelujah. Kwa maana utukufu wa Bwana umefanyaje? Umekuzukia. Come on somebody. Inuka na uangaze. Unavyoinuka kwa ufunuo, amen, na kwa imani, unaanza kupiga hatua. Bwana anakufanya kuwa wewe unakuwa ni mlango kwa wengine, wewe unakuwa ni jibu kwa wengine, wewe unakuwa ni mfano kwa wengine. Hallelujah, somebody. Unavyoinuka, when you rise and shine, the glory of God will come upon you. You will be the first. You will be the door. You will be the reference to the others. Hallelujah. You will be the inspiration to the others. Yani wewe utakuwa ni inspiration kwa wengine. Hallelujah. Hallelujah. Inuka, acha hofu, anzisha jambo, kwa sababu Bwana anakuja kuweka nguvu yake kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Wakoma wanne waliinuka, wakawa na imani, wakawa na ufunuo. Hallelujah. Kwa sababu kulikuwa kuna unabii, unabii wa utele, unabii wa chakula. Bwana asifiwe sana. Walivyoinuka hawakuogopa kama wengine. Mwaka huu usiogopa kama wengine. Usiogopa hofu yao. Usiogope hofu yao. Ah, neno la Bwana ni tamu sana. Sema nakataa kuogopa hofu yao. Nakataa kuogopa hasara yao. Nakataa kuogopa kufeli kwao. Naenda kwa ujasiri kuanzisha jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu hofu yao. Vijana, vijana mupo. Vijana mpo. Wewe utaenda kuwa ishara na miujiza. Kijana aliyeoa na miaka 24, 25, usihofu hofu yao. Come on somebody. Paulo, unaona madevu haya yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu hofu yao. Haleluya. Naenda kumalizia, nina rafiki yangu. Wakati tunamaliza, tunakaribia kumalizia chuo. Tulifanya kwanza miaka mitatu ya college. Baada ya form 6 tukafanya miaka mitatu chuo. Bwana asifiwe. Na wakati sisi tuko mwaka wa pili, nilifanya chuo kikuu cha nursing, High School of Nursing. Kwa wakati tuko mwaka wa pili tunakaribia kumaliza, nikaona ule rafiki yangu anaanza habari ya kuchumbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaenda nikamwambia, Wewe huu ujasiri unapata wapi? Kwanza alikuwa ni mpiga picha. Alikuwa anatupika picha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anatembea na ile photo, how do you call it? Ile nani ya kufyatua picha. Kamera. Yaani kawa anatembea nayo ameivaa hivi. Sema twende unisindikize kule kwa dada yako nikapiga picha watoto. Atapika. Sasa wewe hauna kazi. Wewe unapiga picha tu. Piga picha unaanza kutafuta kuchukua mke. Utamlisha mke wewe? Mke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanawatisha. Wanavyowatisha wanarudi nyuma. Usihofu hofu yao mwaka huu katika jina la Yesu. Wewe unajua mke, mtu wanayewita mke, utaweza kumlisha ukamvisha mwezi mzima na hii kamera yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kamera yako. Kwa hiyo tukawa tunamtishia, ha, watoto hamjua haya mambo ni magumu. Hakuna ugumu, usiogope hofu yao. Utaenda kuwa wa kwanza, utaenda kuweka rekodi, utaenda kuandika historia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema hakuna mtu ambaye amewahi kuishi maisha ya kwanza alafu akarudi tena anajua apitia hapa, apitia hapa, bila kukosea chochote, kila kitu anafanya perfect, alafu anakuwa mwalimu wa hakuna. Yaani wote tunaishi tunaenda kwa kumtafuta mtu Mungu kwa kububuta. Haleluya. Tunamtafuta namna hiyo, alafu tunampata. Bwana Yesu asifiwe. Na tunavyompata tunatafuta kumjua tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa wa kwanza, utaandika historia. Kama katika familia yako hakuna mtu anayeolewa anavishwa shela hapa na anapewa certificate, utakuwa wa kwanza. Watakuja kwenye sherehe yako, watakuja kula mikuku, utakuwa alama itakayonenewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema wewe unaenda wapi? Unaenda China. Umeshawahi kusikia familia yetu, ukoo wetu, mtu ameenda China? Sisi ni yani safari kubwa kutoka Mbeya kwenda Dar. Ukifika Dar basi umemaliza. Unaenda wapi tena? Umeshafika Dar. China unaenda kufanya nini? Wewe yani Wachina wenyewe wanavyoongea, Jingho. Wewe hausikii, unaenda kufanya nini? Usihofu hofu yao. Usihofu hofu yao. Yaani wanakuambia Wachina wenyewe wanakula na miti. Miti yenyewe wanashika namna hiyo. Yaani siku moja ni tumeenda restaurant ya Wachina, wanakupatia ile miti. Yaani akishika mwenyewe unaona rahisi. Anadogoa hivyo anakula. Anakupatia unaanza kufanya hivi. Sema Bwana weka pembeni. Tumia mkono. Haleluya. Nakula na mkono kwa jina la Yesu. Sija nikafa njaa hapo. Unaenda kufaniwa ishara katika jina la Yesu. Usihofu hofu yao. Usihofu hofu yao. Nasema usihofu hofu yao. Nakwambia umezaa tutoto tuwili. Unataka kuongeza watatu, nakwambia wewe usiongeze watatu. Ukiongeza watatu unakumbuka ruma amna, usihofu hofu yao. Unaongeza tena katoto kengine katika jina la Yesu. Pokea watoto katika jina la Yesu. Hapana kusola watoto katika jina la Yesu upande huu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaenda kufanyiwa ishara na miujiza mwaka huu, kwa sababu ndani yetu tunamtenda miujiza, tunamtenda ishara, tuna anayefungua milango, tunaye aliyepita kila mahali. Kwa ufunuo atatuongoza. Hatuhofu hofu yao, hatuhofu hofu yao, hatuhofu hofu yao. Utakuwa wa kwanza, utakuwa mlango Na watu watashuhudia Mungu wako, na watu watakuja kushukuru Mungu wako. Hebu simama kwa miguu yako, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Endelee kumpigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sema si hofu hofu yao, si hofu hofu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu abariki sana neno lake. Mwaka huu au wakati huu tutaenda kuomba kwa ajili ya kupanga mwaka wetu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tukaupanga katika ulimwengu wa roho. Wakati kuna watu wameenda kutoa kafara na kutoa ripoti kwa wanganga na wachawi na watu wa mazingaombwe, wameenda kufanya matambiko. Sisi tunamtumaini Mungu. Kama Daudi anavyosema, nainua macho yangu juu ya milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. We are going to pray. Hallelujah. Utapata nguvu ya kuomba. We are going to pray. Tutakuwa na prayer point. Tutachukua dakika 25 au 30 kwa ajili ya kuomba. Hallelujah. Na kila mtumishi atakuwa ana dakika 7 za kuongoza prayer point. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nitaenda kuongoza maombi haya dakika 7 ya kulingana na neno ambayo tumelifuata. Utakiri kwa kinywa chako. Utasema ndani yangu ninamtenda miujiza. Ndani yangu nimempokea Yesu Kristo. Utakiri. Utasema Bwana, katika jina la Yesu, naamini katika neno niliyoipokea usiku wa leo, ukanifanya kuwa ishara na muujiza katika Israeli. Yaani katika Israeli kuna wengine ambao walikuwa hawaamini, walikuwa wana hofu na wanadikwaa na kukwama. Mbali wale ambao walikuwa na ufunuo, Bwana akawafanya kuwa tofauti. Bwana akawaset apart. Mwaka huu Bwana akakuset apart, akafanya tofauti, akatenda tofauti na wewe kulingana na neno lake ambayo tumelisikia. Neno hii likatimia katika maisha yako, ikavaa mwili katika maisha yako. Huu ni wakati muhimu sana ambao tunaenda kuomba, na baada ya maombi yetu tutaenda kutoa sadaka za shukrani kwa mambo ambayo tunaenda kuyapanda katika madhabahu haya usiku na alfajiri, asubuhi ya leo, alfajiri ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kumshukuru Bwana. Utaenda kumshukuru Bwana. Hivi kuepuka uchovu, huwa unaomba, unafanya movement. Unapika hatua moja kushoto, moja kulia, hivi uendelee na kuwa na nguvu katika maombi. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naliamini neno la mwaka huu. Nalipokea neno la mwaka huu. Naenda kufanyika alama na muujiza katika Israeli, kwa maana nimepokea Yesu Kristo ambaye ni alama tosha, ambaye ni muujiza tosha. Naamini Bwana unaenda kunifanya katika kizazi changu na katika familia yangu, katika ukoo wangu kuwa ishara Kuwa alama. Watu wataona kupitia mimi nguvu ya Mungu. Watu wataona kupitia maisha yangu utukufu wa Mungu. Naamini hiyo katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Come on, pray, come on, pray, come on, pray. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, I believe, I believe, and I declare with my mouth that this year is a special year. This year, I'm going to be a sign and wonders. Oh, in Tanzania, in Dar es Salaam, in my family, in my family. No, nothing shall remain the same. Nothing shall remain the same. Do something, Papa. Do something, oh Lord, for my life, for my life, for my life. Ukanifanya Bwana, ukanifanya Bwana kuwa ishara, ukanifanya Bwana kuwa alama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Come on, pray. Come on, pray. Katika jina la Yesu. Unifanya kuwa ishara. I declare it. I claim it. I proclaim it. In the mighty name of Jesus. My life shall not remain the same. My life shall not remain the same. My life shall not remain the same. Lokobo shakata. Rama yekeleboshe. Lokobo santalaba. Shakamayabo saka. Lord, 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 Lord. My life shall not remain the same. Bwana, nisihofu hofu yao, nisipitia mapito yao. Bwana, ukaniandalia njia, ukaniandalia njia, ukaniandalia njia. Prepare, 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 prepare a way where there is no way. Do something new. Do something new in my life, in my life, in my life, in my life, in my life. Aote kotelanga ye. Imekuja, imekuja. Endelea kuomba, endelea kuomba. In the mighty name of Jesus. Kotelanga ye. Yeah. Yahweh. Sabaote kotelanga ye. Come on, pray, come on, pray. Come on, pray, come on, pray. This is your year. Possess your year. Miliki mwaka wako katika maombi in the mighty name of Jesus.